Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, tuko sawa. Cha pili napenda kuishukuru Peak Team Media kwa kuandaa event hii nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Cha tatu pia napenda kuishukuru kamishna ya kusimamia ngumi za kulipwa nchini Tanzania kwa kuweza kutoa kibali. Cha nne tunapenda kumshukuru Robi One Farmers kwa support yake. Tukiachana na event hii, ukichukua kama Abdalla Paz, Dullah Mbabe, muda na muda tu swala la afya, mimi na familia yangu tunatangaza afya kila siku. Ninapojisikia chochote kile naenda Robi One Pharmacy, naenda kumuona, anatoa ushauri. Kwa hiyo Robi kama Robi, sisi tunampenda kwa sababu miaka mingi tulikuwa hatujawahi kupata fursa kama kitu kama hiki, kwamba kupata mdhamini, kwamba kwenye watu wengi sana wanapenda udhamini sana wa hela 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 hela. Sasa hivi tumepata mdhamini wa afya. Kwa hiyo bwana Robi Pharmacy tunakupenda na tunakushukuru na tunakuombea kwa Mungu aendelee kufungua milango, uzidi hapo ulipotoa, endelea kutoa zaidi. Cha tatu, leo tunapima afya. Nipo na mwanangu Karim Mandonga hapa kwa ajili ya kwenda Muleba. Madam Hugo tunapima afya leo. Na ukimwi vinapimwa eh? Ukimwi nao. Tunapima na ukimwi. Maugo nikiwa sawa na kupiga kama vile mfuko. Asanteni sana.
Tunapima afya leo, tuzungumze na Tanzania kuelekea Muleba huko.
Bwana, kwanza niseme asalamu alaikum kwa Waislamu, kwa Wakristo, tumsifu Yesu Kristo. Bwana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa leo na wadhamini wetu na waandishi wa habari na mabondia wengine wote, katusaidia kiafya zetu kwanza zikawa na uhai mkubwa, tukafika katika eneo la tukio kubwa litakalosababisha mchezo wa boxing tarehe 26 ili uwepo. Kwa hiyo leo mabondia wote wa Tanzania ambao wanaoshiriki kwenye pambano la Muleba, Bukoba Muleba tarehe 26, ambayo tuko hapa katika uongozi wa Peak Time tunajiandaa kupima afya zetu ili tuelekee Muleba. Chingine natoa shukrani kubwa sana kwa Robi One Farmers kuja kumsupport Peak Time kuangalia afya za mabondia wanaoenda kupigana Bukoba Muleba. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana kwanza baba mlezi Robi One Farmers ambaye anaogawa matibabu ya mabondia wote, na matibabu haya sio kwa sababu ya leo afya hii kwa mchezo wa boxing. Huwa kwa wengine tumepata bahati tunapoumwa au tumepata matatizo aina yoyote na familia zetu, tunakimbilia kwa haraka zaidi Robi One Farmers na tunapata check up ya mwili, tunapata kuhudumiwa dawa aina yoyote na ikaendelea kutusaidia. Pia kama unavyoona hapa Robi One Farmers tuko naye, na pia kuna Dr. Adija alikuwepo hapa, niko na bondia professional Tanzania wanamuita Dullah Mbabe au Abdalla Paz. Kwa hiyo kama ya ni mwana wa Kachala, na hapa tuko na Said Mbelwa, moto wa gesi.
Au mwana wa Kachala. Moto wa gesi.
Huyu moto wa gesi ni mzee wa Chamanyani, tuko naye hapa. Kwa hiyo kwa leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa washabiki wote mnaotuona. Jua kabisa leo hakuna mtu anaokimbia kupima afya. Tumejitoa kwa uwezo wa Mungu, tuko hapa tunapima afya zetu leo tukiwa chini ya Peak Time na uongozi wa Robi One Farmers ndio inaangalia afya zetu leo, wapi imeteteleka, wapi imeyumba. Na mimi Karim Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi. Bwana, na wataarifu watu wote wanaotuangalia tarehe 26 wasikose kufika Bukoba Muleba. Bwana, kutakuwa na burudani kubwa ambayo haina mfano na haina mashiko. Yaani hii kwa niaba ya watu wa Bukoba Muleba, tuliokuwa jirani na Bukoba, tuliokuwa mbali na Bukoba, tusogee wote kwa pamoja tarehe 26. Kama wanasema umeletewa zawadi yako ya sikukuu Umeletewa zawadi nzuri ya kufurahia Merry Christmas. Bwana, hiyo itakuwa ni Boxing Day. Kwa hiyo lihifadhi box lako, ulifungue siku hiyo kwa baraka zote ya Peak Time chini ya Robi One Farmers. Kwa hiyo mimi ninachosema kama Mandonga Mtukazi, bwana, mimi siku hiyo nitakuwepo kwenye pambano. Nitakuwepo kwenye pambano kwa mashiko mazito, kwa sababu ndugu yangu Said Mbelwa mpaka namuita ndugu, nilitegemea ni kaka wa nyumbani, lakini mwisho wa siku akabadilisha kauli kwamba mimi ni kichwa cha bata. Ila kichwa cha bata mwisho wa siku kapigwa na mimi, mke wake kakimbia nyumbani. Kwa hiyo hii ahadi amekuja kuitoa kwenye Peak Time kwamba bwana, mke wangu amekimbia nyumbani. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi, kuwa imara, kaa tayari, usubirie kipigo cha Bukoba Muleba ili nimrudishe mke wangu nyumbani. Bwana, na mimi nimwambia hivi, hata mtoto nyumbani kwa babake na mama yake akiwa anapigwa mara kwa mara, mwisho wa siku atakimbia nyumba, atakimbia mzazi wake. Kwa hiyo mimi swala la kupigwa pigwa limefika mwisho na mwanzo. Hii nikitoa support kubwa kupitia kwa Robi One Farmers, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kaa ukijua kabisa Makunduchi Villa, Makunduchi Mortgage ambao wanamdhamini Mandonga Mtukazi. Kaa akijua kabisa Said Mbelwa utamkimbia ukoo mzima kipigo anachokutana nacho. Kama Morogoro alipigwa TKO uko Bukoba Muleba, mimi nadhani tunamsikia kwenye ndizi huko huko. Atakula wale senene kwa bidii na mwisho wa siku Mbelwa anabaki Bukoba. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana mliotufuatilia, nawashukuru sana waandishi wa habari, namshukuru sana Robi One Farmers, nashukuru sana Peak Time kutukutanisha hapa mabondia wote kupima afya zetu.